John Cheyo ambaye ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe sana hapa nchini na mwenyekiti wa chama cha UDP amekuwa maarufu kwa jina la Bwana Mapesa ambalo limeota mizizi kuzidi hata jina lake la asili. Unajua ni kwa sababu gani labda imekuwa hivyo? Fuatana na taarifa ya Rachel Chizoza ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Vilipoanza vyama vya upinzani mnamo mwaka 1995, miongoni mwa majina yaliyowika ni la John Cheyo kupitia chama cha UDP aliyegombea urais na kutajwa kwa jina la Bwana Mapesa. Unajua ni kwa nini alipewa jina hilo? Habari Clouds ikamvutia simu yake ya mkononi na kwanza akaanza kwa kucheka kicheko haswa na kisha akajibu.
Ya, unajua mwaka 95 nilipogombea urais niliwaambia wananchi mkinichagua nitawajaza mapesa kibao. Maana yake nitatengeneza fursa ya nyinyi kutengeneza pesa. Kama ni mkulima utalipwa keshi.
Kwa mujibu wa Mzee Cheyo, amesema serikali ya awamu ya tano inatekeleza kwa vitendo sera ya Mapesa. Hiyo ni moja kati ya furaha yake.
Lakini ukiangalia yanayofanyika ndio hayo hayo. Unapowaambia sasa watu kwamba nitawarasimisha mashamba yenu mkakope, si unatengenezea mazingira ya kupata pesa. Unapoambiwa kila kijiji utawakopesha hela kiasi fulani, unatengenezea mazingira ya kupata pesa. Kwa hiyo wamefuata already mawazo ambayo nilikuwa nayo mimi 65.
Mkongwe huyo kwenye siasa za Tanzania anaeleza anavyojisikia kuendelea kuitwa Bwana Mapesa mpaka leo.
Mimi najisikia vizuri tu, ila tu nafikiri watu sasa wameanza kunielewa polepole kwamba nia yangu haikuwa kugawa mapesa, lakini kutengeneza fursa za watu kutengeneza hela.
Baada ya kuzungumza kwa simu na Bwana Mapesa, Clouds ikamfungia safari ili kupata mtazamo wake wa hali ya siasa nchini kwa sasa. Unajua, katika safari yetu ya kumfikia Mzee Cheyo amefunguka yapi? Usikose sehemu ya pili ya taarifa hii kesho hapa hapa kwenye Habari Clouds.
Asante sana Bwana Mapesa.